Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa katika mambo mbalimbali, leo tutakumbushana kuhusu neema. Mwanadamu yoyote ana neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mara nyingi sana mwanadamu hazifahamu neema hizi, hasa pale akiwa nazo, kama walivyotuambia wanawachuoni, an-neema la tu'rafu hatta ba'da zawali, neema yoyote huwezi kuitambua mpaka pale unapoikosa. Ikiwa utakuwa ni neema ya mali, ni neema ya afya, ni neema ya watoto, ni neema ya wazazi, ni neema ya mume, ni neema ya mke, ni neema yoyote ambayo unayo, neema ya amani. Ikiwa mtu unayo ile neema, wewe una afya yako njema, neema ile huijui. Ile siku utakapoumwa ndipo utajua thamani ya afya yako. Wewe una mume wako au una mke wako unaishi naye, wakati uko naye unaweza ukamwona kero. Siku ile atakutoka, mumeachana au amekufa, hii ndipo utakapoijua thamani yake, mzazi, mtoto na wenginevyo. Kwa hivyo hivi ndivyo mwanadamu alivyo na hizi neema. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kwa hakika ni nyingi sana, kiasi kwamba hatuwezi tukazitaja tukafika mwisho wa kuzitaja neema hizi, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika surati An-Nahl baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mkitaka kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi kuzimaliza, kwa sababu neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana. Itoshe tu wewe angalia kiwiliwili chako. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia macho yanaona, Allah amekujalia masikio unasikia, Allah amekujalia akili unafikiria, Allah amekujalia mikono inashika, miguu inatembea. Na ukitaka kujua thamani ya neema hii, mtizame yule mwenzako aliyenyimwa, yule ambaye hana macho, yule ambaye ni bubu hasemi, yule ambaye hasikii, yule ambaye hana miguu, yule ambaye, ukiwa utamtizama mtu ambaye amenyimwa neema, basi wewe utaijua thamani ya neema ulionayo. Lakini wewe siku zote utakuwa ukilalamika, ukiwa unajiona kama unaonewa, kwa sababu wewe hutizami ile neema ambayo umepewa. Na hakika neema yoyote aliyopewa mwanadamu, na hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kupewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kwamba neema hii Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuuliza namna alivyoitumia, kama alivyotuambia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mutakwenda kuulizwa siku hiyo juu ya neema ambazo mumepewa. Na mwanadamu katika kitu ambacho anatakiwa awe na shukurani nacho ni neema, kama ambavyo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Allah subhanahu wa ta'ala anazokupa zitaje. Kuzitaja sio kwa maana usimame uwaeleze watu mimi nina pesa, mimi nina watoto, mimi nina, hapana. Kuzitaja ni kuzishukuru zile neema za Allah, kuzifanyia kazi neema za Allah, kujitolea kwa ajili ya kuzitumikia neema za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mali, hakikisha mali ile unaifanyia kheri, mali ile unaitoa sadaka, Mali ile unasaidia masikini, mali ile unasaidia mayatima. Huku ndiko kuishukuru na kuitaja neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa afya njema, tumia afya yako katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa watoto, hakikisha kwamba watoto unawalea katika malezi ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndiko kuzitaja neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu ukiwa utakuwa ni mwenye kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa ni mtu wa ajabu na ni mtu ambaye utakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kukutana na adhabu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema ni'matani maghbuna fihima kathiran minan nas, neema mbili watu wengi sana wanajisahau na neema hizi pale ambapo wanakuwa wanazo. Hizi katika neema ambazo mwanadamu anatakiwa awe anazikumbuka sana, kwa sababu ni neema zinazosahauliwa sana na mwanadamu wakati akiwa nazo. Neema mbili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neema ya kwanza Mtume anasema as-sahhatu, afya. Mtu ukiwa una afya njema, mwili wako uko sawa, ni katika neema mwanadamu anaisahau sana. Yani anaweza akawa na afya njema akatumia afya yake katika kufanyia vitendo vibaya, akatumia na afya yake katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, akatumia afya yake katika kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, akatumia afya yake katika kufanya mambo ambayo hayaridhishi kwa wanadamu wenzake mpaka Allah au kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo neema ya afya ni katika neema ambayo inasahauliwa sana. Walfaraghu, na wakati. Faragh ni nafasi, wakati. Yani mwanadamu unatakiwa wakati ukiwa una afya yako tumia neema hiyo kama alivyotuambia Mtume, kabla hujafika mahali ukawa mgonjwa. Ile ukiwa una nafasi, yani sasa una nafasi ya kusoma, soma. Sasa una nafasi ya kuswali, swali. Sasa una nafasi ya kufunga, funga. Sasa una nafasi ya kula, kula. Sasa una nafasi ya kwenda kusimama kueleza maneno ya Allah, fanya, kwa sababu kuna siku utakosa hiyo nafasi. Kuna siku utaumwa, kuna siku utakosa hiyo mali, kuna siku utakuwa mgonjwa, kuna siku utapatwa na matatizo, utatamani ungelikuwa na ile nafasi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala katika moja ya jambo analizungumzia kwa mwanadamu ni kutoa sadaka. Wakati mwingine mwanadamu unao uwezo wa kutoa sadaka, lakini wewe hutaki kutoa sadaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba mwanadamu anapotaka kufa ataomba, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin, laiti nicheleweshwe kidogo ili mimi niweze nikatoe sadaka nipate kuwa katika waja wema. Na Allah asema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hacheleweshi Allah, haicheleweshi nafsi ikifikiwa na wakati wake. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tulikuwa tunakumbushana kuhusu neema. Unapopata neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha unaitumia neema ya ile katika njia zilizokuwa sahihi, kwani hakika utakwenda kuulizwa juu ya neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika tutakaozitumia neema zake katika njia itakayomridhisha kabla ya kuondoka katika maisha yetu haya ya dunia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.